Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Naongea machache sana, sema kwamba heri kutengwa, kuachwa na watu kuliko kutengwa ama kuachwa na Mungu. Narudia, heri kutengwa au kuachwa na watu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya misimamo ya kiimani, kwa sababu ya wokovu, kuliko kuachwa ama kutengwa na Mungu mwenyewe. Kuachwa na Mungu mwenyewe kwa sababu ya kuiacha imani, kwa sababu ya kuiacha misimamo ya kiimani, kwa sababu ya kuacha wokovu. Maandiko yanasema msimwogope yule awezaye kuua mwili asiweze kuiangamiza na roho, bali mwogopeni yule awezaye kuiangamiza roho pamoja na mwili. Kwa hiyo nasema heri kutengwa ama kuachwa na watu kuliko kutengwa na Mungu mwenyewe, kuliko kutengwa, kuachwa na Mungu mwenyewe kwa sababu ya kuacha misimamo ya kiimani, kwa sababu ya kuiacha wokovu. Mimi nasema linda wokovu kwa gharama yoyote. Linda wokovu kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, kwa sababu ukifuata mashauri ya watu, ukifuata mashauri ya ndugu, ukifuata mashauri ya marafiki, ukifuata mashauri yao, hautadumu na hiyo imani, hautadumu na wokovu, hautadumu na hiyo misimamo. Tunaona waliopenya na misimamo ya kiimani katikati ya hatari nyingi, waliopenya na misimamo ya kiimani, waliopenya na wokovu katikati ya hatari nyingi, hawakufuata maneno ya watu, hawakufuata watu wanavyosema, wanavyotaka, kwa sababu watu wanavyotaka wenyewe. Akionekana mtu anayetenda mema, anayeishi kwa haki, ni makosa, bali furaha ya watu ni kuishi, waone unaishi kwa namna ya kuumiza watu, kwa namna ya kuonea watu, kwa namna ya kula rushwa, kwa namna ya wizi. Ukitenda mema unaonekana kama ndo mbaya, ukiishi kwa haki utaonekana kama ndo mbaya. Mimi nasema usifuate mashauri ya watu. Waliopenya wakasimamisha kijiti mpaka mwisho, hawakufuata maneno na mashauri ya watu. Wao walikuwa tu wamenyoka. Kwenye jema ni jema, kwenye baya ni baya, bila kujalisha hatari zitakazowakuta kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Nasema wewe kutenda jema ama kutenda mema ama jambo jema kwa watu ni baya, ila wanataka utende mabaya ili waone ndo jema. Hapo heri kutengwa, heri kuachwa na watu kuliko kuachwa na Mungu mwenyewe, kuliko kuachwa na Mungu mwenye uwezo wa kuangamiza mwili pamoja na roho, mwili pamoja na roho. Hebu tuangalie magwiji hapa. Kilichomponza Yuda ni watu, ni mashauri, ni mashauri. Kilichomponza Sauli ni hawa watu.
Kwa hiyo mi nasema usifuate, we simama, simama tu na imani, simama tu. Ukifuatisha, ukitaka uishi sawa na watu wanavyotaka, kubali kuacha imani, kubali kuacha misimamo. Na uhakika ukifuata, wanataka hili umo, wanataka hili umo. Mi nasema ni heri kutengwa, kuacha, ni heri kutengwa ama kuachwa kwa sababu ya imani, kwa sababu ya misimamo ya imani, kwa sababu kufika hapa hakujategemea maneno yao. Kufika hapa kubadilika hivi hakujategemea maneno yao na mashauri yao. Nimefika hapa kwa sababu tu ya Mungu mwenyewe. Ngoja tuangalie hapa magwiji ambao wenyewe walisimama, hawakutazama watu wa aina yoyote, hawakutazama maneno ama mashauri ya watu wa aina yoyote. Walichojua ni jema, walilojua ni jema, hawakutazama hatari za namna yoyote. Walilojua hili ni jema, walisimama nalo, hawakutazama wangapi wanaunga ama wangapi hawaungi mkono. Wangekuwa wanatazama watu wangapi wanaunga mkono, bila shaka kina Shadrach, Meshach na Abednego wasingesimama na msimamo wao ule. Bila shaka wakina Shadrach, wakina Danieli wasingesimama na ule msimamo. Wangekuwa wakitazama watu ama mashauri ya watu, wasingesimama na msimamo wao ule. Walisimama na msimamo wao ule kwa sababu pale kufika kwao pale hatua ile hawakufika kwa mashauri ya watu, hawakufika kwa mashauri ama kwa maneno ya watu. Walifika pale ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo waliona bora wamtii Mungu kuliko kutii wanadamu, kuliko kufuatisha maneno ama mashauri ya wanadamu, ya watu. Ngoja nikusomee hapa Matendo ya Mitume sura ya 5 na ule mstari wa 29, anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu aliyetufanya tukawa hivi, aliyetufikisha kwenye hatua hii, kuliko wanadamu, kuliko wanadamu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba heri kutengwa ama kuachwa na watu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya misimamo ya kiimani, kuliko kutengwa na Mungu ama kuachwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu waliofika hatua za mbali na wokovu hawakutazama kila neno, hawakutazama kila mashauri ya watu, ya ndugu, ya marafiki, ya majamaa, ama ya wazazi. Walikuwa wakitaka wawapindishe kuhusu kwa swala la imani yao. Kwa hiyo nasema ni heri kutengwa ama kuachwa kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani. Nje na hapo hauwezi ukawa na mambo ambayo kila mtu atafurahi. Kwa hiyo ni heri kuachwa, heri kutengwa kwa sababu ya imani kuliko kutengwa ama kuachwa na Mungu kwa sababu ya kuikana imani, maneno ama misimamo yako ama misimamo ya kiimani ama kuacha wokovu.
Linda sana wokovu kwa gharama yoyote. Linda sana wokovu kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Waliopenya wakafika mbali, hawakutazama maneno ama mashauri ya watu. Hakuna, sio kila kitu walisema ndiyo ndiyo. Kwenye jema ndiyo, ni kweli ndiyo. Kwenye baya ndiyo. Kwenye baya waliita baya bila kujalisha hatari watakazochukuliwa. Kwenye jema waliita ni jema bila kujalisha kutakuwa na pongezi ama hakuna. Walichotazama ni kutii, kutii Mungu, kwamba hivi ndivyo ilivyotakiwa, ilivyonipasa nifanye. Kwa hiyo nasema ni heri kutengwa, ni heri kuachwa na watu kuliko, kwa sababu kiachwa na watu ni kwa muda kitambo kidogo tu. Cha kufanya ni kumfurahisha sana Mungu. Hao hautaamini macho yako, hao hautaamini macho yako, hautaamini macho yako. Lakini ukisema niwafurahishe watu, niwafurahishe watu, Mungu achukizwe kule. Wafurahishe utakavyofurahishwa, wafurahishe utakavyowafurahisha. Unachofanya ni kujilisha upepo, kwa sababu Sauli haikuwezekana, Yuda haikuwezekana. Kwa hiyo nabaki pale pale nasema, linda sana wokovu kwa gharama yoyote. Linda sana wokovu kwa gharama yoyote. Usifuatishe mashauri ya watu ambao unajua kabisa huu shauri unanifanya niende kinyume na imani. Unafuatisha ati kutii. Heri kumfurahisha sana Mungu, kumfurahisha sana Mungu. Heri kumpendezesha sana Mungu. Nabaki pale pale kusema heri kutengwa ama kuachwa na watu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya msimamo ya kiimani, kwa sababu ya Mungu aliyesaidia, aliyeonesha matokeo waziwazi, kuliko kuachwa na Mungu kwa sababu ya kuikana imani, kukana misimamo ya kiimani ama kuiacha imani. Kwa sababu kufika hapo haukufika kwa mashauri ya watu, bali ulifika ni Mungu mwenyewe alifanya ukafika hapo. Kwa hiyo ili kuendelea hatua zingine za mbele, unataka na usikilize na mashauri ya watu ambayo unaona kabisa haya mashauri yananifanya imani niende nayo kushoto ama niache imani. Heri kutii Mungu, heri kutii Mungu kuliko wanadamu. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye tokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake. Maana na heri atakayepigwa, atakayetukanwa, atakayechukiwa, atakayeteswa, atakayetengwa, atakayeachwa kwa ajili ya imani, ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana. Naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Maranatha, nitakujia wakati mwingine tena. Amen.